Saizi unateleza tu masaa 2 tu kutoka Dodoma mpaka Manyara. Kwa hiyo Arusha Dodoma sasa ni masaa 4. Haya, sema wapi hatujaunganisha. Na tunajenga barabara nyingine kutoka Karatu inaenda Mbulu, inaenda Haydom hospitali, inashuka wilaya ya Mkalama mpaka daraja Sibiti kwenda Meatu. Kutoka Meatu tunaenda Maswa. Maswa kwenda Bariadi, mkandarasi uko kazini Mzee Cheyo, si ndio? Tanzania oye! Tanzania safi! Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli bomba si bomba? Ndio mambo ya serikali ya awamu ya tano. Sasa tunaunganisha wilaya kwa wilaya. Nyingine tushamaliza. Sasa tunaunganisha hizi zilizobaki. Kwa hiyo wilaya hizi zinaendelea kama hivyo nimesema, kutoka Busega mpaka Bariadi, hiyo tayari Bariadi kwenda Meatu ndio inajengwa, alafu pia Bariadi kwenda Maswa, Maswa bado tu Kishapu kwenda mjini Mara na Shinyanga mjini, lakini itajengwa. Na huko kutoka Bukombe kwenda Buseresere kule ile tayari kupitia kule. Kwa hiyo angalau sehemu nyingi, maeneo mengi tumejenga na tunaikarabati ya kutoka Biharamulo pale kutoka Nyakanazi kwenda Ngara inakarabatiwa tena kwa kiwango cha lami kile kile ili paweze kupitika. Tunajenga mradi mkubwa sana wa umeme Stiegler's Gorge, mmeusikia, umezungumzwa sana, sambamba na Kinyerezi kwa ajili ya kusaga kuchakata gesi inayotoka Mtwara na Songosongo. Kuna awamu ya kwanza, ya pili, sasa tunaanza awamu ya tatu kuzalisha umeme wa kutosha. Kwa maeneo hayo, na mradi wa Stiegler's Gorge utaanza karibuni. Na leo nilikuwa na mkandarasi ambaye anajenga grid kutoka kule Rufiji Mtoni mpaka Chalinze, na anajenga line ya kupeleka kaskazini Tanga kupitia Segera, alafu pale itaenda Arusha, alafu anajenga kutoka Chalinze kwenda Dodoma ili kuunganisha na line iliyotoka Iringa kwenda Manyara na kwenda Singida. Tunaingiza umeme wa grid kule kote kaskazini, ziwa, kanda ya ziwa, kutoka Stiegler's Gorge. Mikoa ya Lindi na Mtwara sasa hizi inapata umeme wa grid, kwa hiyo hakuna kukatika umeme tena. Sasa hizi umeme Tanzania ni wa kutosha na ni wa uhakika na hatuna mgao. Na tumewatrain TANESCO, umeme ukikatika lazima watoe taarifa kupitia mawasiliano na mitandao ya kijamii. Na kama wana matengenezo watoe taarifa siku mbili kabla ili mwananchi ajue mahali pa kuzima zima na muda wa kuwasha waambie. Kwa hiyo tumeimarisha pia na mawasiliano na watu wetu. Kwa hiyo tumeendelea hiyo na tunaamini miradi hii mikubwa inaendelea. Tunaboresha sekta ya kilimo, hii tumejipanga sana. Wananchi wetu wengi ni wakulima. Mazao yote ambayo mmeyataja, yaliyotajwa kwenye ile swali, yote tumeimarisha na tunauza kwa ushirika, tumeanza kuona manufaa. Tumeanza na korosho, tumeenda kwenye tumbaku, tumeenda kwenye pamba, tumeenda kwenye kahawa, sasa hizi tuna deal na chai, na nikirudi naenda Lushoto. Yameanza kukopa na mabadiliko ya sheria. Na sasa kwa mfano leo nilikuwa na mwekezaji mkubwa mwenye viwanda vingi duniani, viwanda zaidi ya 8 duniani, anataka kuja Tanzania kuwekeza kwenye madini. Na tuna maeneo mengi ya madini. Kule Buhemba pale Butiama kuna mgodi pale umekaa pale miaka nenda rudi. Kuna vizuizi fulani fulani hivi havijulikani. Nadhani akija tutampeleka hata hapo. Akasha anamaliza muda. Lakini anamaliza muda madini hapo hapo. Yeye tutamuonyesha, na anasema alishaanza kuzungumza anataka kuchukua pale Kahama Buzwagi. Lakini Bulyanhulu, GGM nao, yani maeneo yote yana madini. Kule kusini kuna deposit ya graphite zaidi ya tani milioni 152. Kwa yote hii tunatafuta wawekezaji. Kopa iko imemwagika nchi nzima. Kwa hiyo tunataka tupate wawekezaji, na ametuahidi tarehe 15 ashakata tiketi anakuja Tanzania na anakutana na mkurugenzi wa uwekezaji kwa ajili ya madini. Kwa hiyo sekta ya madini imeratibiwa vizuri, hatuna mashaka nayo. Tanzanite, tumezungumza swala brand ya kwamba brandi zetu zinaibiwa na watu wa nje. Wa Tanzania sasa lazima tuwe wakali na brandi zetu. Naambiwa hata zile AC West Point, Mafree West Point, ile brand ni ya Tanzania origin yake. Lakini leo inatoka huko nje tunaletewa AC zimeandikwa West Point. Lakini ilikuwa established na Rweyumbiza mmoja hivi kutoka Kagera, na ile brand ndio ilikuwa ya kwake, sasa wamemuibia. Mimi nilikuwa Malaysia, nilikuwa kwenye chuo kikuu kimoja, sasa wana display mazao mbalimbali. Nimekuta paketi ya kahawa Imeandikwa Kilimanjaro brand, lakini huku imeandikwa kutoka Kenya. Hivyo Kilimanjaro kutoka Kenya. Mgogoro mdogo mdogo. Kwa hiyo tuna shida kwelikweli kwenye hizi brand. Lakini sio hiyo tu. Hata Tronic, vile vifaa vya umeme Tronic, ile ni brand kutoka Tanzania. Mangi mmoja alianzisha kampuni yake pale ya vifaa vya umeme Tronic, alafu mtu mmoja kakopi, vikaja vingi tu. Sasa sitaki kusema nchi. Sije nikafukuzwa kwenye hoteli leo leo. Kwa hiyo, lakini tatizo tunalo, Tanzanite nayo ilichukuliwa na India kwa ndio wauzaji wakubwa Tanzanite duniani. Tanzanite iko Tanzania pekee, hakuna mahali popote wanazalisha Tanzanite. Hivyo ile liukuta ile limejengwa ilikuwa ni pamoja na kuprotect hii brand isije ikatoka huko. Anataka kuingia huko kuchimba tumjue, na anayenunua tumjue na anapeleka wapi. Sasa tumealika leo fursa ya uwekezaji kwenye Tanzanite. Tupate mtu aje ajenge na plant yake ya process hiyo hiyo, kuchonga chonga wachongee Arusha au Manyara kwenyewe au pale Moshi mjini, na Tanzanite itangazwe ikiwa ndani ya nchi. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo kwa ujumla nilikuwa nataka nipiwapitishe tu kwa haraka sana, najua maeneo yako mengi, na kama alivyosema mzee Cheo, tukipata pata forum ya kuzungumza na watu wengi kama hivi unatiririka tu. Ukipata forum kama hiyo unatiririka tu. Unadhani watu wengine wote wanashabikia, kumbe wengine wamechoka. Lakini kwa muhimu niwape hizi hint, muwe msome, mfanye biashara China, muwe na amani kabisa kwamba nchi iko salama. Msome, kae China, muisupport Tanzania, mjue kwamba Tanzania iko salama na tunaenda vizuri. Yeyote ambaye hapendi nchi yake tutamjua tu. Ataandika kwenye Twitter, ataandika kwenye WhatsApp, tutajua tu kama huyu ndio asiyotaka nchi yake. Lazima tufike mahali kila mmoja awe mzalendo na nchi yake. Mzee wetu ameuliza swali rahisi sana. Nyie mko hapa, ushasikia mtu anamtukana Jinping? Ushasikia? Ushasikia mtu anaponda nchi yake? Nchi hii bwana, anasema nchi hii bwana, ushasikia? Lakini Watanzania wepesi, na hasa ukipewa chochote. Tanzania ni yetu, tumezaliwa Tanzania, tutafia Tanzania, tutazikwa Tanzania. Uongo kweli? Hata sisi tuko huku China, likitokea la kutokea, tunarudi nyumbani Lindi. Tunaenda kuzikwa Ruangwa kijijini. Tanzania ni yetu, tuilinde nchi yetu. Diaspora, na wasii sana mkiwa huku, endeleeni kwanza kuwa wamoja, muwe na lugha moja. Na mimi nashawishika kwamba kikao hiki sio cha leo tu, mmeanza huko mkoanza kweli eh? Maana tulikuwa mmekutana leo kwa ajili ya waziri mkuu. Na mimi nimemfagilia kweli hapa Mheshimiwa Mbelwa kwa kuimarisha umoja. Endeleeni kuwa wamoja. Zungumzeni ajenda zenu. Moja kati ya mazungumzo yenu, tunaifanyia nini Tanzania? Wewe ni mfanyabiashara China, una marafiki zako wazuri, wana uwezo, wavutie Tanzania, wasindikize. Tumeanzisha kitengo cha diaspora, kiko pale Wizara ya Mambo ya Nje, yuko mkurugenzi pale. Ukifika na mtu wako report, ukishamaliza nenda kwa Mheshimiwa Mwambe, mkurugenzi wa TIC. Anataka kwenda kujenga industrial park, EPZA ipo na tuna ardhi ya kutosha. Kila mkoa wana benki ya land. Tunawategemea sana diaspora kuleta maendeleo Tanzania. Shawishi marafiki, mtaji mlionao, faida mnayopata, kimbiza Tanzania ili nchi yetu ipate manufaa, na uwepo wenu utasaidia sana. Lakini mkiwa huku, zingatieni sheria. Hizi nchi zina sheria zake. Nimefarijika kumsikia balozi akisema kwamba matukio na idadi ya vijana wanaofungwa wa Tanzania imepungua. Vizuri, endelee na tabia hiyo mzuri. Si ndio hapa mama Mr na mkeo wamerudishwa, wamefungwa hapa, mtoto karudi nyumbani. Si ndio hapa? Wameshikwa na madawa ya kulevya hapa. Mr and Mrs wamekamatwa, saizi wako huko, na adhabu ya hapa si unaijua? Si mnajua adhabu ya hapa?
Sisi tukalazimika tu kumwambia Mheshimiwa Mahiga tukamchukue mtoto wetu. Kwa hiyo tukachukua na familia pale kuja kumchukua mtoto wetu. Katoto kadogo karudi nyumbani kenyewe, baba na mama wanabaki huku, mtoto haelewi.